Mambo vipi Sheikh?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Pengine Simba Sport Club mmekuwa na jeuri sasa, mjaongeza mtu zaidi ya Mpanzu. Kikosi kinatosha kwenda kuleta kombe hapa CAF Confederation.
Kikosi hakijawahi kutosha. Na ndio maana kila msimu kuna kuwaga na madirisha ya usajili. Lakini tumejipata na kipato huleta majivuno.
Mmeshajipata mapema hii.
Ama tunaongoza ligi, tumeshafuzu robo finali tukiwa na mechi moja mkononi. Nataka Mungu akupe nini tena? Sisi hesabu zetu nusu finali.
Ligi inarejea soon tu na upande wa pili wa Komoto, na nyie mlikuwa mnaomba ile ahueni ligi hivyo pelekwa mpaka mwezi wa tatu hivi, kama mlikuwa kuna baadhi ya vitu ili mkae sawa, ila ligi tu soon hapo inarejea.
Ligi inarejea na sisi ndio tunaongoza ligi na tutaendelea kuongoza ligi hadi ligi itakapoisha. Kwa sababu hesabu zao walisema hawafiki Januari, sisi tutakuwa tushakaa kileleni. Sasa sijui Januari ya mwakani, maana ikifika Januari mwakani ligi itakuwa ishaisha na bingwa ashapatikana Simba Sports.
Mshusha Mkongo huko.
Sisi wa Kongo tunao.
Sina mmoja, wawili.
Na sisi tunatumia Kongo siku nyingi tu. Wao kama wameshusha, sisi tunatumia siku nyingi tu. Na ndio wanaosababisha timu inaongoza ligi sasa hivi.
Kongo.
Kuna kaka mkubwa Fabrice Ngoma, yuko Elia Mpanzu. Kawaida tu wa Kongo. Wa Kongo hapa Tanzania ni second home. Wanakuja wengine wanafeli, wengine wanafanikiwa, kwa hiyo ni kawaida. Sasa sijui huyu atafeli au atafanikiwa.
Clip zake zinatisha zile. Ni zaidi ya Morocco.
Clip. Hakuna mchezaji asiyejua mpira YouTube. Hata mmoja hakuna asiyejua mpira YouTube. Kazi pale uwanjani. Kwa sababu YouTube unachukuliwa vipande ulivyopatia. Kwa hiyo unaweza ukafanya mara 50 ukapatia mara moja. Ile moja ndio inachukuliwa inapachikwa YouTube. Kwa hiyo YouTube hamna mchezaji asiyejua.
Kwa ndio maana hata nyie mkaingia chaka kwa Mutale.
Hatujaingia chaka, Mutale mpira umemkataa. Yaani Mutale sisi tumemfanyia scouting kabla ya kumchukua. Kwa sababu kabla ya kumsajili tulishakutana naye na baada pale tukamfuatilia. Inatokea tu saa nyingine hali ya hewa imemkataa, mifumo imemkataa au vyakula vimemkataa, lakini Mutale sio mchezaji mbaya. Ni upepo tu umekataa.
Kwa pengine kwa Simba Sport Club watu walikuwa na matarajio makubwa sana kumpata Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto. Deal limeota mbawa, Feisal Salum Feitoto bado yupo sana Chamazi. Ahoua anatosha, maana yake mlikuwa mmesema sio creator mzuri as number 10.
Sio creator mzuri kwa maneno yao, lakini ukiweka juu ya meza statistics zake na wengine anashindwa na Feitoto tu. Na Feitoto ni swala la muda tu, kama kifo kwa mwanadamu. Swala la muda tu.
Bado mna matumaini haya?
Sio matumaini, yeye anaipenda Simba, Simba inampenda yeye. Yaani ni mali ya yeye mpe yeye, afu ile unatoa mfuko wa shati unaweka mfuko wa suruali.
Mwenyekiti alisema hapa kuwa mliogopa kuwanufaisha upande wa pili.
Wanufaisha vipi?
Si mkataba wa Feitoto kuna fedha lazima iende Jangwani.
Kama hawataki sisi atakuja bure kama mchezaji huru. Hivi Feitoto mkataba umeisha, hana mkataba kabisa. Anaambiwa bwana Simba anakutaka, Azam anakutaka. Simba amekuwekea dau hili, au amekuwekea dau hili, ataenda timu gani?
Sijui mimi.
Sasa kama hujui ndo tunakwambia ni swala la muda tu yule kuja Simba Sports. Hadi jezi yake iko pale. Ile ile namba 6 ataikuta.
Ile namba 6.
Ile ile namba 6 ataikuta.
Namba 6 anavaa ngoma.
Ataikuta. Ataikuta, hilo swala la muda tu.
Wanavuliwa ngoma namba 6.
Anaweza akavuliwa au atakuta anapishana naye, anaingia yeye ngoma akatoka.
Upande wa pili wamekuwa na jeuri sana, manake wameikazia Wydad kumtoa Mzize. Umeona sasa wameshaanza kujipata. Wamemkazia Wydad, club namba 3 kwa ubora barani Afrika.
Hawajamkazia Wydad. Hilo njaa impendezi mtu. Na Mzize kuondoka pale ni swala la muda tu. Yaani kwani Feitoto aliondokaje?
Mpaka walipitia kwa mama.
Wale wanashindwaje kupitia kwa baba? Kama wamepitia kwa mama, wale wanashindwaje kupitia kwa baba? Si wazazi wako wawili? Kama wamepitia kwa mama, wale watapitia kwa baba. Ujue haya mambo yanaenda, mchezaji anasaini mkataba miaka 2 au 3. Umemkatalia kuondoka, atakushika tu mkataba umebaki miezi 6, anakuambia subiri mkataba uishe tukae mezani. Hapo tayari ana ofa zake 2 3 anachekecha. Pale anaangalia wapi pananifaa. Anakusikiliza bwana, haya kuna timu imekuja na kiasi fulani, wewe una ngapi?
Anasikiliza tu.
Ndo pale unapojikuta mchezaji uwezo wake wa kawaida unampa hela ya kununua ghorofa 2 posta zile za BOT.
Wa kawaida.
Uwezo wake wa kawaida afu unampa hela kununua ghorofa 2 posta.
Nani? Hiyo kodi ngumu.
Si ndio hao unaozungumzia wanaopitia kwa mama na kwa baba? Sisi sasa hivi hatusajili kwa mihemko. Sisi tunasajili kocha anataka nini na tuna mapungufu sehemu gani. Sawa.
Lakini yule bwana mdogo kama atajitafakari na atakuwa na washauri wazuri, Yanga sio sehemu ya kucheza. Wenye akili wote wanaondoka Yanga.
Yanga
Wenye akili wote wanaondoka Yanga. Wanachukua wale waliomaliza kilomita wale. Namba zisomi wale wanaoenda kuwashiwa moto. Ndio maana unakuta kama kikundi cha kulelea wazee kile kinajikusanya.
Kimempiga mtu hicho kikundi.
Wamempiga nani?
Wamepiga TP Club Mazembe, alicheza nusu finali ya 2023 2024.
Hiyo timu toka alipoondoka Samatta na Mputu, hiyo timu ilishajifia siku nyingi.
Yeye amecheza nusu finali ya CAF Champions League msimu uliotamatika tu, ikatolewa na Ahly.
Sio shida, Mazembe kapotea. Mazembe sasa hivi ukimweka na Mtibwa, Mazembe apate hata sare.
Ah, kwa Mtibwa huyu.
Huyu huyu Mtibwa.
Mazembe.
Nakwambia Mazembe kapotea. Mazembe kapotea.
Pengine tayari ushachanga.
Eh?
Ushachanga kibakuli.
Siku nyingi tu. Hilo swala, yani swala la kuchanga, mimi kwanza nawaomba viongozi wa Simba likiisha ili swala la kulipa ili deni, watuwekee mchango tuchange tupate basi la timu. Hawa watoto wadogo Azam wanatembelea basi kali, timu inafanya vibaya, timu mbovu haina hata mwelekeo. Unakuta mchezaji kama Pascal Msindo au sijui Feitoto anavimba na kakishoka kwenye iriza, sisi tunapanda mabasi ya Kichina bwana. Wakimaliza viongozi, tukimaliza ili mchango wa deni ifaini, watuwekee mchango mkeka tununue basi kali. Simba ni hazi yake kutembelea Irizar kama wanavyotembelea Azam. Sema tu dharau, dharau yani ile dharau. Unajua Azam anatutukana kwenye swala kipande hicho tu. Na yale yote kwa sababu ile timu ni mzee akifurahishwa tu anatoa hela mfuko wa shati. Sisi bado kuna mambo sijui asilimia 40, sijui asilimia ngapi. Ndio maana mtu anajishauri.
Tajiri wa heshima asilimia 51.
Hatutaki kumbebesha mzigo wote tajiri wa heshima. Yeye anafanya ya kwake, bilioni ngapi sijui kafanya usajili. Hiyo basi tunaweza kununua sisi hapa mashabiki. Watuwekee mkeka kama hivyo wanavyofanya sasa hivi. Irizar inapatikana. Simba kwenye swala la kuchanga, wewe tangaza hata harusi kesho uone balaa lake.
Kwa hiyo Simba Sport Club viongozi wamefikia huko kana kwamba hawana uwezo wa kuchukua riza kama ile.
Uwezo wanao na uwezo Mo anafanya vya kutosha. Ile timu sina asilimia 2 huku tajiri, huku mwanachama. Huku kwenye wanachama ndo kwetu sisi. Na sisi washabiki tuko upande wa mwanachama. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaibeba timu yetu kwa kununua basi. Anayechanga ni mwanachama, anayechanga ni tajiri, anayechanga ni kila mtu. Wewe ukiona unaipenda Simba kwa namna yoyote, mshabiki, mwanachama, watuwekee mkeka pale sisi tununue Irizar. Hatutaki dharau za kupanda mabasi ya Kichina.
Pengine Che Malone Fondoh anavyocheza ni kama Inonga alianza hivi hivi.
Hapo kwenye Che Fondoh Malone bana, huyu jamaa jitafakari game yake. Anapoelekea sisi, anapoelekea kutukera. Simlaumu Fadlu moja kwa moja kwa sababu pengine hana option.
Kuna Karamusho huu
Ndio hapo ninapozungumzia swala la kiufundi. Pengine hana option. Karaboue speed yake kidogo ndogo. Alafu anachukua muda mrefu sana kuadapt mazingira ya kwetu na ligi ya kwetu. Hii ligi ya kwetu kuna vijana wanakimbia na hata kule Champions League mchaka mchaka. Kwa hiyo yule kocha anakosa option. Nitamweka Che Fondoh Malone atacheza nani? Unajikuta anakwenda naye. Lakini sasa ana consistency ya makosa mechi 4 mfululizo. Makosa ambayo kama unakutana timu kama Mamelodi au Al Ahly, ile mechi sisi ilikuwa imeshaisha pale pale, hatutoki.
wa Bravos de Maquis.
Ile ya Bravo de Maquis. Lakini kabla ya kutoa assist Che Fondoh Malone, ile mechi walikuwa tunaweza hata kuwapiga 2. Yaani pale sisi kwa tunaondoka na pointi 3. Ameomba msamaha Che Fondoh Malone. Atakiwa abadilike, game yake ibadilike. Asipobadilika, maana ya makosa kama anafanya hivi, ina maana viwanja vya mazoezini pia anakosea sana. Kocha kwa sasa hivi hatumlaumu kwa sababu hana option. Lakini hili ndio dirisha la usajili. Anatakiwa atafute mbadala wake, atafute.
Ishafungwa.
Anyway, kama lishafungwa ambadilishe yule Karaboue, amwamini ili achukue nafasi. Kwa sababu pale ukiangalia kama mtu kama Debora Fernandes Mavambo alivyosajiliwa na alivyokuja moja kwa moja wakajua huyu ni first 11. Lakini akapata changamoto kwa kina Kagoma, Awesu Awesu anaanzia mbao ndefu. Okejepha alivyokuja moja kwa moja tulijua ni regular start ataanza. Lakini amekutana na changamoto, yule atakiwa apigwe mkeka hata mechi 2 ajitafakari. Ambwe kila anachokifanya mwenzako wewe ndio ukienda ufanye vile. Lakini kama ataendelea kukosea hivi na hivi watu wanachukulia poa tu, mtu atakuona huyu hajui mpira huyu. Yale makosa ni makosa ya kibinadamu. Mbona yale makosa ya kibinadamu akifanya refa mnapiga kelele? Si mnasema Che Fondoh Malone makosa ya kibinadamu? Mechi 4 mfululizo anatoa assist. Hayo hayo makosa ya kibinadamu akitoa Kayoko penati mnapiga kelele.
Akina nani?
Wako wengi tu. Kayoko akikataa penati mnapiga kelele, lakini kwa mchezaji wetu mnasema makosa ya kibinadamu ili mkikutana na nyinyi ampe assist Aziz Ki. Hayo mambo sisi hatuyataki.
Hayo mambo sisi hatuyataki.
Kwa hiyo kuna
Hata mke wako katika maisha ukimfumania na message ya bwanako unamuonya, kama unampenda utaendelea naye. Lakini kesho kutwa anarudia tena, utamuonya tena. Siku ya tatu jirani yako unakuta message ya jirani yako anampongeza mkeo, bwana asante kwa kazi nzuri ulioifanya.
hapo hujui kazi gani?
Huyo mkeo utakaa naye? Wewe utakaa naye huyo mkeo?
Ngumu kidogo.
Umekuta message ya jirani chumba cha pili tu hapo. Yaani akiongea wewe unasikia huko. Unasoma message mkeo anaoga, unasoma message. Bwana asante nzuri kwa kazi nzuri ulionifanyia. Kaenda kudeki kule chumbani kwa jirani yako au kaenda kumfagilia.
Tuwezi kujua kazi gani.
Hapo ndo mnapogawana majengo ya serikali. Wewe unaenda jela, yeye anaenda mochwari.
Kwa hiyo sawa na Che Malone.
Tusifikie huko. Ndio maana sisi tunazungumza hivi, ujumbe umfikie. Kama elewe Kiswahili aikiwe Mfaransa mtafsirie. Ujinga hatutaki, hizi timu hazina mambo hayo. Haya makosa sisi tumeyabeba na ametumiza kwa sababu ni timu za kigeni, tena ni mbali. Na bado pia yale makosa tumemsahau mapema kwa sababu timu imefuzu. Kama ni nusu finali anafanya kosa lile, hatuendi nusu finali kwa ujinga ule. Sisi tunaenda kulala airport, tutamsubiria, sijui atapitia wapi.
Simba Sport Club.
Abadilike mapema sana. Huku tunapoelekea makosa yale hatutaki. Yaani atatufanya mechi haijaanza, Che Fondoh Malone kwenye line up yupo, tunampa timu pinzani goli moja sisi bila.
Mnamtanguliza.
Kama hatobadilika. Alafu umeona first 11 imetoka, Che Malone yupo, itabidi timu pinzani tumpe goli moja alafu sisi bila. Kwa hiyo mechi ikianza tuchomoe alafu tushinde.
Kwa Che Malone Fondoh.
Abadilike sana na tuzingua Che Fondoh Malone.
Pengine Dibla Fernandez Mavambo alivyoanza alikuwa na moto, ila Kagoma mara baada ya kuja kwa Kagoma, ndio maana upande wa pili alikuwa anamlilia sana Kagoma, alitembea sana na makaratasi yake.
Yule Mavambo amepata changamoto na mechi ya juzi ameingia amecheza vizuri. Na yule Karabu atakiwa ajitathmini. Hawajaletwa mchezaji wa kigeni aje kukaa benchi. Yaani anayekuwa benchi na Hamza. Yule Karabu naye akizingua naye pia aondoke. Mchezaji wa kigeni hataki kukaa benchi, shehe wangu analipwa hela nyingi. Yule achezi bila kukatiwa vibali. Yule analipwa permit pale kwa mwezi. Yule Hamza alipii chochote, kaa tu kwenye benchi.
Labda mwalimu mwanzishi.
Unacheza ndo sasa aondoke kama mwalimu wa mwanzishi, na maana hakufai kwenye mfumo wako. Mwalimu wa umwanzishi sisi tunakuelewa, lakini mwalimu utakapofungwa sisi hatutoelewa kwamba mchezaji fulani umwanzishi. Sisi tutajua wewe umefeli. Na siku zote wafukuzwa wachezaji, anafukuzwa kocha. Mwalimu kama umwanzishi mchezaji kwa madhaifu yake, tafuta mbadala wake. Au dirisha la usajili likifika, omba uongozi wa kuletea mtu ambaye unamtaka wewe. Lakini mwalimu umwanzishi mchezaji, alafu yule unayemwanzisha anatufanyia madudu, mwalimu mwenyewe utakuja kuondoka mchana kwa upe mbuzi anakula majani.
Shukrani.
Karibu tena.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.